So kwa wale hawajaiona ngamia basi ndio hiyo ngamia finally. Nimewaonyesha ngamia mpaka za white. Eh. Achana na zile zenye mnakalianga huko mkilipa, hizi sasa ngamia, ndio hizo ngamia zinaingia msituni. Hapa pale zimetoka kunywa maji, hapo kuna damu. Kuna watu wanaoga hapo mbele. Huko siwezi angalisha huko. Wanaweza tusiwa mbaya sana. Hii damu ishakauka mbaya sana. Eh. Ona ngamia ya huku, maana imepigwa tattoo. Hiyo sasa sijui ni kiboko ama ni nini. Sijui kama umeona ile tattoo hii kitu imepigwa hapo. Imepigwa tattoo. So finally ati hapa ndio at least pahali mtu anaweza pata maji, anaweza pata nini. But sasa hii maji nayo watoto wanafulia hii maji, lakini hii maji yenyewe nayo ni shida tu, hata ni kama imeelekea kuisha, unaona. Sasa hiyo ndio damp yenye nilikuwa nawaambia. Last time nikikuja hapa at least kulikuwa na maji mingi, but sasa hii naona ni kama mambo yake haisongi, ni kama inakauka kukauka eh. Umeona watoto huko wanafua, anafua mpaka nguo zenye ako nazo. Sasa anabaki chula, anangoja zikauke, avae zingine. Huko watu wapigi luku. Eh. Huku ukipiga luku huwa unaonekana mtu mwingine tofauti sana. Huku watu wapigi luku. Mambo na luku, ah ah, hiyo maachie. Huku nguo ni moja. Na kama ni mwanaume ni ile suka, kakinyasa, shup, amemaliza shughuli. Kama ni mwanamke kuna tuskati huko anapanga na watu. Nitakuja kuwaonyesha siku moja kuna tuskati tungine huko huko. Alafu hii area ukiangalia mchanga iko kiasi kiasi, ile baridi iko ya kawaida. Alafu hapa pia kuna ng'ombe, hii ng'ombe sasa pale iko na miaka 5. Kama jana ng'ombe ya miaka 5, hii unaweza pata iko na miaka 5 hiyo ng'ombe. Alafu sasa pale nayo kuna mbuzi hapa. Eh. Sasa hii mbuzi hizi mbuzi hapa kuna mbuzi sijui ni 20 ama ni ngapi? Hizi mbuzi ni za ule kijana. Kama unaona ule kijana, mbuzi ni zake zenyewe. Na kijana mdogo lakini ako mahali mbaya sana. Mbuzi zinakimbilia kunywa maji. Kijana amebeba mshale na amebeba na rungu, ameingia msituni. Noma. Kijana, habari? Mambo? Sasa hapa lugha kidogo ndio huwa ni ngumu eh. Unajua hapa kidogo ile lugha mimi naongea hawaelewi Kiswahili, wanaongea kikwao. Hata Kizungu pia hawajui. So unajua wewe wapelekwi shule, so hii inakuwa mambo kuelewana hapa ni noma. Ikikaa mbaya, oh, umeenda.